Ndio maana unaona kila anayetaka kuoa kadi za michango, kana kwamba ni dharura. Tena wengine wameentertain mpaka kwa kanisa, huyu ni kijana wetu wa kanisa, lazima tufanye hivi. Ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna mahara Biblia inatakasa ujinga huo. Hakuna mahara. Na wazee wa kanisa nisikilizeni. Huyu kama hawezi kujihudumia, hawezi kutoa mahari kama wazazi wanataka mahari. Na mwingine ananiambia, pasta, wafundisheni wazazi wanaweka mahari. Nikamwambia, wewe si ndio unataka kuoa? Subiri binti yako. Subiri binti yako ndio ufanye hivyo. Kama wao wanataka mahari, kwa nini unamtaka? Isishughulika. Hicho ndicho Biblia inataka kujua kwamba wafanye kazi. Sasa unampatiaje huyu kijana mke alafu kwa harambee ya washiriki? Hakuna mahara kanisa linaangusha kweli ya Mungu kama kwenye huu ujinga tunafanya. Wewe niwaambie, huyu ni kijana, usiseme ni wa kanisa. Baba yake na mama yake ni nani? Biblia inasema hivi, asipofanya kazi asifanyeje huyo? Asile. Kama ndio maana msaidie akili, aanze afanye kazi, aishi akilipa. Kama hajajenga nyumba, wako waliokwisha kujenga, akakodi na yeye nyumba yake, ili kwamba afanye aishi kwa kufanya kazi. Kama hawezi kufanya hivyo, asiwaletee washiriki kadi za michango. Ninarudia, hata kama mtaniangalia kama mnitaki, ninarudia hivi, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, msiruhusu ujinga kwa kanisa la Bwana. Ninarudia, msiruhusu ujinga kwa kanisa la nani? Kama hana, afanye kazi, atafute hiyo fedha. Kama ni kutoa ukweni, akatoe. Sio ya kwamba achangishe watu kwa harusi. Ili kanisa lina mambo makubwa ya utume wa kazi ya Yesu. Vijana wapunge mkono kama wako hapa. Wanafikiri ndoa ni utume, kwani asipooa haendi mbinguni. Kama mtu uchumi wake ni ovyo, maana yake hana sifa na vigezo kuingia kwenye ndoa. Hana. Msiwatanie vijana hao, hawana sifa na vigezo kuingia kwenye ndoa. Na nina ukweli wa mkubwa kabisa juu ya jambo hilo, mkubwa kabisa. Na hata wanaozaa tuliangalia asubuhi, kama hana uchumi mzuri, hana sifa ya kuzaa. Iko vizuri kabisa nyumba ya Mwadventista kwenye size of the family ameelezea uchumi. Wewe unazaa watoto asubuhi na jioni na hauna uwezo. Tena ametumia neno zito, anasema ni kosa la jinai kuzaa ikiwa huna uwezo wa kuwahudumia. Ameita ni kosa la jinai. Na ndio maana watu leo wanagawa watoto kama maembe. Na wanalaumu sana, ndugu yangu hanisaidii hapa Dodoma, hanisaidii Dar es Salaam, namna vile na vile, kana kwamba alikuhamasisha uzae. Pambana na hali yako.